Mambo vipi mwanafamilia wa The Platform? Yes, ni siku nyingine na niko hapa kukujuza na kukuletea habari ambazo zina trendi katika kurasa mbalimbali za Instagram zinazohusu gospel. Yes, baada ya malkia wa muziki wa Injili Tanzania, mtumishi wa Mungu Malkia Rose Muhando kufunga mwaka 2022 kibabe kwa kutoa albamu yake iitwayo Secret Agenda ambayo hadi hivi sasa imepata mapokezi makubwa mno kwa wadau na wapenzi wa muziki wa Injili. Sasa mwaka 2023 unakuwa ni mwaka mzuri kwake. Pia Mungu ameendelea kuwa upande wake kwa kufungua mwaka na kupata tuzo mbili kubwa za kimataifa zinazoitwa RSW Awards. Tuzo hizi zinatolewa huko Australia. Malkia Rose Muhando ameshinda tuzo mbili kupitia kipengele cha African Female Gospel Vocalist pamoja na kipengele cha African Gospel Collaboration. Tuzo hizi zimepangwa kutolewa huko Australia in Adelaide, South Australia, siku ya tarehe 18 Februari ya mwaka huu 2023. Yes, hongera sana Malkia Rose Muhando kwa kupeperusha bendera ya mziki wa gospel kimataifa, lakini kwa kuendelea kufanya vizuri pamoja na maswaibu au changamoto ambazo umekumbana nazo katika kipindi cha miaka miwili au mmoja hapo nyuma. Tumepita katika ukurasa wake wa Instagram, Rose Muhando, malkia huyu wa mziki wa Injili, ameweza kuachia posti hiyo na kuandika na mataifa yote ya kujue kwamba wewe ni Bwana. Asante sana kwa heshima hii kuu na Injili ya Kristo iwafikie watu wengi ulimwenguni kote. Yes, watu wameweza kumsifia lakini kumtia moyo katika uwanja wa comment kwenye ukurasa wake huo, wengi wakiandika proud of you mom, wengine hongera kwako Malkia, wengine glory be to God. So hiyo ni kwa namna ambavyo wafuasi wake wameendelea kumuunga mkono. Yes, huyo ni malkia wa mziki wa Injili Rose Muhando. Angusha comment yako moja hapo katika uwanja wa comment. Pia usisite kulike, kusubscribe, lakini kucomment pindi tu unapopata fursa ya kutazama moja kati ya video zetu. Asante, ni kijana wako Augusto Tabib.